No.
Boys and girls.
President is here.
President of entertainment.
Kwa nini si comedy tena?
Sasa ni entertainment.
President of entertainment in Africa.
Yes. Africa ya.
Bila shaka.
Ushasema.
Eric Omondi. Karibu sana kwenye studio.
Nashukuru sana mwanangu.
Mzee wa kutrendi.
I'm happy.
Umetrend wewe.
Nakwambia muhimu sana. Very important.
Ah.
Manake
Mimi nilikuwa nakuhurumia asubuhi ukaniambia, maana nilikuwa nakwambia pole ndugu yangu, pole masaibu.
ah, pole.
Mimi naona wanakusumbua, wanakutesa.
Hamna. That is the work of an entertainer.
Eh?
Inafaa hivyo.
Inafaa hivyo.
Inafaa hivyo.
Hivyo juu chini huko kule kule.
Hivyo ni kama freedom fighter pale. Ni kama kusema Mandela kwenda kushikwa alafu nampigia sema Nelson vipi? Sorry, atakwambia it is okay.
Ah.
What we are doing is for freedom.
You're not frustrated at all?
No. It shows that there's something we are doing right and we are changing something.
Mm. Yes. Uh-huh. Mm-hmm.
Change inakuja na a lot of pain.
I agree.
Every time there's a new era, a new introduction of a new concept, kitu something foreign, lazima hiyo ifanyike.
Mm. I agree. How are you though?
I'm fine.
Unajisikiaje mwili? Walikuwa hawakukuvuruga lakini.
Ah, nasikia hamna, hakunivuruga, hakunivuruga. Nasikia tu uchovu kiasi, lakini hiyo ni hali ya
Maana mademu pia ulikuwa na wengi eh?
Madam, nasema demu unajua sasa wale sema demu ambao wametulia, wale vichwa mbaya.
Walikuwa wewe, wewe.
ah, mwanangu nakwambia Clemo bro, njoo pale bana.
Maanake mimi sidhani kama ile imemchoka.
I need you.
Ile hii fatiga nasikia sidhani kama ati ni ile ya kushikwa juzi.
Shida shida sio DCI ama KFCB.
Ah.
Ah, shida ni pako ile nyumba.
Maanake wanawake tisa wale.
Ah, mwanangu
Mlikaa kwa wiki moja ma?
siku 4 tu.
Ilifika.
Siku 4.
Ah.
Lakini vurugu.
Wale vurugu, huyu aelewi, huyu anaongea Kiswahili, huyu aelewi Kiswahili, ule
Mara sijui wamekuvutisha sigara.
Here smoke. I don't smoke, no smoke.
Mapenzi.
Mapenzi yamenoga.
Wife mat.
Masnogi kwenda mbele.
Ah.
Ndo tunataka kuja na hapo tukirudi. Eric Omondi huyo hapa, njoo mwangalie kwenye BTV moja kwa moja. Ingia kwenye Insta, I mean, niko live mimi on Facebook. Pia njoo pale tunapiga naye story. Ones and twos, Radio Maisha hii. Mambo vipi? Tuko live on BTV na kwenye website ya www.radiomaisha.co.ke. Mwende Macharia hapa.
Mr. Overdose Clement 254 hapa.
Oh yes, na in the building tuko na President of Entertainment in Africa.
Yeah, in Africa.
Yes.
Aya, mimi niliacha ikiwa ninio, ni comedy peke yake.
Saizi ni entertainment.
Okay. Hii ilitokana na uliamua lini sasa ni wa entertainment?
Ah, kwa sasa unajua watu wamekuwa wakichanganyikiwa kiasi, manake like the programs we are doing, ukiangalia si comedy vile, like Wife Material is not a comedy show, it's a reality show. So to avoid watu wasichanganyikiwe juu hata kwa comment wanasema kwani siku hizi hufanyi comedy?
Ndio.
Naambia nafanya, lakini si comedy. So right now we are all about entertainment. I'm no longer just a comedian, I am an entertainer.
Umeongeza.
Na mimi ndo rais wa entertainment hapa Afrika.
Wewe ndio umeamua hivyo.
Ni mimi nimeamua, ni self appointed, self declared dictatorship.
Yes. True. Ndio.
Hii ni sio democracy. Ni mimi nimeamua nitaketi katika hichi kiti. Nimepigia huyu ndugu wangu kutoka Uganda.
Yupi?
Ah?
Yupi? Yupi? Salva.
My nini, my mentor Museveni.
Oh, your mentor. Nimempata.
Yes.
Nimemjua kweli.
So warembo wako wapi?
Hey.
Walirudi kwao ama?
Wale warembo walirudi kwao na watarudi, watakuja tu.
Mtengezee hapo microphone Clemo. Uh-huh.
Kuna wale bado wapo.
Ngoja. Wakati mambo yalisitishwa ndo walienda.
Yeah. Walienda kidogo tu.
Ulikuwa unafikiri kipindi watakukataza kabisa kutengeza ama?
Hamna. Unajua tulichukua break ya 2 days tu.
Okay.
Watu waenda wachukue vitu. Pia kuna wale walikuja kwa haraka haraka, manake tulianza show. So kuna wale watatu walienda kuchukua vitu. Najua kuna zafanya shopping hapa, lakini kuna zile viatu nini, manguo specific walienda kuchukua.
Specific.
So ina maana Wife Material itaendelea.
Itaendelea. Inaendelea.
Mimi nimependa pale wamerudi kuchukua manguo. Maanake issue kubwa pia ilikuwa inazungumziwa ni jinsi, ni mavazi waliokuwa nayo. In fact there's a picture you pulled down.
Mavazi. Yes.
Yes, ile ulikuwa umepigwa nayo. Kila mtu nilikwambia alitoa picha. Ile ulikuwa wameonyesha mabam bam mingi mingi.
Vitu mingi mingi.
Hizo ndio baadhi ya picha na manguo wamerudisha wachukue zingine za kwa cover up ama
Za kufunika sasa. Sasa tunafunika sasa.
Ni kufunika.
Tukuosha sasa.
Ni kufunika.
Ni kufua sasa.
But what Eric? Maana story nzima ilianza, kipindi kilianza vizuri.
Where?
Wife Material.
Vizuri sana.
Blend pale kwa club ndo mambo yaliharibika.
Hapo ndio kuliharibika.
What happened at the club?
This is a reality show.
What happened?
Unajua maneno ama mambo ya kina dada saa zingine huwezi elewa. But what I can tell you is that pombe sio chai.
Hakika.
Sio supu, sio soda na sio maji. That's all I can tell you as far as the club is concerned.
Kwa hivyo vile vilikuwa ni vita vya kweli, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema hata hii pia wanachezea kwenye script tu.
Hamna, mimi siku hizi siwezi ongea wa Kenya ma West Africa nini ndio script na nini sio script. Manake last time nilifanya hivyo wakanichukia, akasema nimeharibia show yao, ile season 1. Wakasema nilikuja nikamwambia it was scripted, wakasema ah. So mimi this time wacha watu wapambane na hali.
Na mmoja watu ambao waliongea alikuwa ni Butita, akasema alikushauri mu script.
Butita alinishauri, sio uongo, even though ni mtu.
Lakini ukakataa.
Unajua hata Petero kabla akamkana Yesu, jogoo iliwika.
Ni kweli.
Butita hata kungoja hata jogoo iwike mara moja na ni Mluya yao.
Maanake mimi nilimpigia simu. Mimi mwenyewe personally. Akaniambia mwende hata sasa natengeza press. Mimi hata siko huko. Eric nimemwambia tufanye hivi, hataki, asikii.
Butita alikuja kanambia tupange mikakati, tuchore script, tujue tunaamka tunafanya nini, na tuambie wasichana. Nikamwambia hapana, wacha wasichana waamke waoge, kaende kaende. Sasa saizi anafurahia sana, maanake anasema unaona sasa, anaona kama amewin. Lakini he's a traitor.
He's a traitor?
Yeye na Judas.
Ni
Ni what's up? What is up?
Eric Omondi, baada ya kisa ambacho kilitokea pale kwenye club ya Blend, wasichana wakaonekana nikawa wamepigana, kumezuka vurugu.
Yes.
Kesho yake ulipost video ya kuonesha kwamba mko police station.
Yes.
Mko police station.
Yes.
Baadhi ya videos ambazo ulikuja ukatoa baadaye.
Yes.
We discussed that story on these airwaves na tuka agree that was not a police station.
Yes. Yes.
Lakini wewe tuambie wewe mwenyewe.
Sasa hapa Radio Maisha muli have your discussion hapa radio.
Tulidiscuss hapa kwa radio na watu, na baadhi ya watu waliongea ni Miringo na Clemo, akaniambia zile si kala za polisi. Clemo usijifanye unaruka saa hii.
Sasa parliament hapa ikaamua, members wakaamua.
Pale ilikuwa ni wapi?
Waheshimiwa wakakutana, wakajadiliana, wakaamua wapitishe hiyo nini, hiyo mswada kusema kwamba Madam Speaker, that was not a police station.
Mswada. A police station.
Sasa ile ukiangalia wewe mwenyewe kama Madam Speaker, ukiangalia ile ukiangalia hiyo video, ukiangalia hao polisi na ukiangalia hiyo cell, inaweza kuwa ni mahali tumejenga ama inaweza kuwa ni nini?
Clemo unaonaje kabla mimi niseme?
Ukiangalia hiyo video, ni cell ama sio cell?
Ile cell imechakaa.
Eh?
Imechaka.
Imechakaa.
Lakini zote za Kenya ziko hivyo ndugu yangu. Ni kuchaka?
Rangi za maeneo.
Za serikali? Hazikwangi hivyo.
Sijui, labda mimi ndo nimekaa sijaenda.
Hata ukiangalia
Unahitaji kufanya juhudi uende. I need to work hard and go back to police station. Mimi kwa nini nilisema si polisi? Walikuwa na lip gloss nyingi mdomoni.
Nani wale?
Gigi mwanzo alikuwa na lipstick nyingi sana. Usijali kulala jela unaamka na lipstick hivyo.
Gigi alikuwa na lipstick mingi sana pale klabuni. Yeah? Kisha klabuni tulipoondoka, walikuwa bado wako na begi na simu.
Okay.
Hata viatu. Mpaka ule muda tukajadiliana hadi saa 9. Manake majadiliano ilikuwa ni wasilale ndani. Hawa ni watu mnawajua.
Maana wale ni okay.
Kama kuna shida tuwarudisha asubuhi. Akasema hapana. Akasema wao wanajulikana. Akasema hapana. So by the time wanaingia ndani ni saa 9 asubuhi. So bado walikuwa na lipstick zao nini nini nini.
Mbona ulitoa hiyo video basi baadaye?
Ha?
Ulitoa pale kwenye mtandao wako.
Oh, video nilitoa?
Ile ulitoa. Ile ulitoa.
I think nilitoa pengine ni juu ya station ndo aliomba. I think ni station.
Oh, police station.
Walinipigia.
Okay.
Akasema I think wako na their own things, yeah.
Okay.
Yeah, I think wako na code zao nini. Akasema ah bro ni aje, tafadhali toa mazi. For them, yeah.
Okay.
Nikwambia sawa sawa sawa.
All right. So ulitoa kwa ajili ya police station.
Yeah, yes. Yes.
It is the same day that you were arrested.
Yes.
Let's talk about that. So ukatoka zako mambo ya polisi mkachana.
Nikaenda nikatoa watu wangu. Sasa kitu funny ni Umeenda polisini ukaondoa mabusu wako. Nikisema mabusu namaanisha both meanings. Mabusu as in wangu na mabusu wangu, prisoners wangu, ushaelewa?
Ah, babes.
Mabusu wangu na mabusu wangu. So something funny is nikaondoa, no sooner had we arrived than kwa sababu kuna polisi na kuna DCI.
Than. Yes.
So tumaliza na polisi hivi, DCI wakaamka.
Wakaingia.
Nikaingia ndani.
Unasema kwamba uliwaonea kule mbali.
Wacha nikwambie, mimi niliona nikasema, amna nyumba ingine hapa. Lakini I don't know why, I think because I was very tired. Nikasema, pengine ni watu tu. Nikaingia ndani kidogo nikasikia wanaingia pale kama movie bana.
My friend.
We. Wanaingia pale shwa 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 shwa, kuambia ni kubaya. Upstairs, downstairs, kitchen, bedroom,
Walikuwa wanaongea saa hizo wakiingia hivyo.
Wanaongea. Wanaongea.
Mkabebwa nyote na warembo pia.
Tukabebwa si wote. Alibeba warembo wangu.
What was before they took you, walikwambia nini ndio waweke kwa gari waagree wewe kwenda?
Alikuwa nzuri sana. Sema wakifanya vitu wanaongea, anasema vipi Eric, sasa mimi naitwa so and so kutoka DCI. Hawa ni ndugu zangu kutoka KFCB. Tunaomba tuandamane twende. Kwa nini? Akasema hamna shida. Wanasema hao wanasema hamna license. Uko na license Eric? Akasema sina. Ah, basi tuende basi. Akasema sawa tuende. Naweza lipia license? Sema unaweza lipia, anaweza lipia hapa. Anauliza watu wa KFCB. Anasema hawezi lipia hapa, lazima alipie, tuende alipie kwa ofisi ndio apewe receipt da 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 da. So wanakuambia venye wanataka, wanaonyesha mpaka ID. Nzuri sana. Wanakuonyesha ID yao. So tukaenda moja kwa moja mpaka police station.
Police station kwa gani ile?
Ilikuwa Central.
Central. Pabaya pale. Tuongee kuhusiana kuingia.
Mara yangu ya kwanza Eh, mtoto polisi.
Na wewe ni mtoto wa polisi wewe?
Sijaishikwa mimi maisha yangu yote. Of all my 56 years old.
Yes, umeongeza leo. Tukirudi tuongeze story na Eric kwamba sasa alivyoingia Central vile kulienda jana, tumeona amekutana finally na Ezekiel Mutua. Mtu ambaye Eric mlikuwa mnapishana sana naye kwenye mitandao ya kijamii, lakini sana jana wakakutana live live.
Kwa mara ya kwanza.
Inaitwa mediation nini ile kitu ulikuwa jana?
Mediation team.
Mediation team. Mediation team pale kulikuwa na Jalas.
Kulikuwa na Churchill.
Pale kulikuwa na Refigah tuliona.
Na Nonini.
Na Big Ted.
Big Ted.
Ilifikaje mpaka ikabidi sasa mbuni timu?
Manake ni kama unajua mimi na daktari tumekuwa na vita mingi sana.
Malumbano.
Ni kama tumekuwa na vita mingi sana na daktari. Na ni kama I'm sure ule muda wa Rais Kibaki alikuwa anaenda kukutana na Raila. Walikuwa na nani? Walikuwa na Kofi Annan. So wale walikuja pale, manake it was our first time meeting. So Yes.
You meeting Ezekiel Mutua now?
So we requested that those people come ili tujadiliane kama marafiki, tuongee, tukuwe na mediation. Wale wanasema Eriko hapo ulikosa. Daktari, we msikize kijana wako. Sasa hao ndio walikuwa wanafanya, ushaelewa? Kitu kama hiyo.
Angalia, tutakuja kuzungumza hiyo pia. Nani walikuwa wamechaguliwa na nani? Maana nasikia ni watu ambao watakuwa wanaendelea kufanya hiyo kazi ya mediation on the show. Does Eric feel like kwa sababu Wakenya wengi, to be very sincere, niliweka hata picha yako Friday. Wengi walisema Eric amekosea. Eric anaonyesha pornography.
Na haribu watoto wetu.
Mimi nikatetea nikasema mimi sijaona pornography, kaniambia mwende iko. Tutakuja kuongea maneno. Eric Omondi.
Yes.
Sasa tuko pale Central mwanangu.
Tumefika polisi.
Ehe. Iko vipi pale? Wanakwambia nini?
Sasa tumefika pale, nikwambia walikuwa very very kind and very professional. Tumefika pale si wote tuko wengi. Tumeketi pale, hata wasichana wanakula. Maanake hawako wamekula lunch, tumeorderia pale kwa canteen. Process tunafanya tu pale, kuna ile process unafanya pale zile za statements nini. Tukaandika tu, tukasubiri, tukalipa zile zinaitwaje?
Charges.
Inaitwaje hizo?
Oh,
Bei.
Dhamana. Aliachiliwa kwa dhamana.
Dhamana.
Dhamana, dhamana.
Tukailipa kisha tukabanduka.
Oh, ungekuwa na dhamana mngelala ndani. Kwa hiyo.
Tungekuwa na tungelala ndani.
Oh, all right.
Sasa kufikia mpaka saizi ikoje? Kesi imeshaisha ama?
Sasa jana kesi ilikuwa iende kotini Thursday, lakini tume settle out of court.
Yes.
So what was happening yesterday? Kwa sababu tuliona mna sign wewe Ezekiel Mutua mna sign form na akina Churchill wakawa wako pale Jalas.
Yes. Yes, tulikuwa tuna sign hiyo agreement kwa kwamba kesi haipo anymore. Na pia kitu cha muhimu tulifanya jana yenye Dr. Ezekiel alinifurahisha nayo sana, hapo alinipata na surprise. Alisema kwamba kuanzia sasa wacha ikuwe Eric Omondi akuwe wa mwisho katika historia ya usanii kushikwa na polisi. Mbona msanii anashikwa na polisi for creativity? Aje, lakini haifai. Kuna there are serious things out here. Why you arresting an artist kwa kuimba ama hajawa?
Oh, sio yeye aliamrisha?
Ha?
Sio yeye aliamrisha ushikwe?
Ni yeye aliamrisha, lakini sasa wakakuja wakasema after tukutane, akasema sasa that's why Churchill, Big Ted, Nonini, Jalango na kina Rafiga wataform so we'll be self-regulating from now.
Oh. Okay.
Sasa ni kama pia ametucheza, ametupatia power, amesema nyinyi kwa wenyewe muende mketi pale kwa ile kona, mwamue ni nini ndio nzuri na nini ndio mbaya, lakini pia mkuwe within the law, msiende sasa mwanze kufanya vitu. So what he means is that we'll be self-regulating.
All right.
Sasa ni wewe mwende, unakuja unaniambia Eriko, hapana, hiyo show yako hapo umeenda sana. Sasa ni wewe unaenda kwa
Hiyo committee.
unaweza kwenda kwa Ezekiel sasa useme sisi kama wasanii tunaomba nini umnyang'anye Eric license.
Okay.
Sasa hii unasema Wife Material itaendelea. Je, ni vitu gani ambavyo sasa hii hata una ukivifanya?
Uchafu tu generally. Watu waelewi kuna zile very relative.
Ah, uchafu is very relative, yes.
Unajua kuna zile vitu few wenye mtu wa personal alikuwa anaona issue.
Kwa mfano.
Kwa mfano tukiwa pale kwenye klabu, which is not even part of the show, kuna ule mwanadada mmoja alikuwa na dance, alikuwa pale juu karibu na DJ, so akidensi pale nguo ikainuka ikatrendi sana.
Yeah. Ah. Oh. That I didn't.
So vitu kama hizo ilikuwa a bit explicit.
Okay.
Ukiona pale, ukiona hiyo clip utaelewa.
All right.
And I think ndio clip ya kwanza ilifikia Ezekiel.
Anatumiangwa pia vitu mingi.
Anatumiwa. So
Ile ya ninio je alizungumzia ile ukiwa kwa bathtub. Ilikuwa ni bathtub game ona.
Bathtub ile akiwa na Gigy Money.
Ah, ile na ule msichana alikuwa si bathtub, alikuwa wapi? Ile msichana alikuwa ana bra.
Kama hiyo pia kidogo kidogo,
Alikuwa kitandani ile.
Oh.
kidogo pia kidogo tu ukiangalia kwa ukaribu sana kidogo tu, kuna vile ushaelewa.
Yeah. Hakuwa nayo Eric, hakuna mambo kidogo.
So hizo
Hizo ndo ataki.
hizo na hata zinaweza kuwa, ila tuseme this program is rated, ushaelewa.
Mambo na kissing ni nini?
Ah, all right.
Tunaweza kuwa nazo, wacha zibaki basi, lakini tuseme 21 plus.
All right.
Yes.
Okay, hivyo ni baadhi ya vitu ulikuwa advised.
Yes.
At any point did you feel kwamba unaonewa?
Hamna, hamna kabisa.
Okay.
Manake mi naelewa Wakenya, naelewa mashabiki, naelewa Ezekiel. I understand this is a new thing in our society, in our culture, and we are growing. And the people also must understand that the moment I come to Radio Maisha and I call myself the president of African entertainment, it means I'm competing against South Africa, I'm competing against Nigeria, and I want to start competing against Hollywood. It means we have to change gear, lazima to get to change. This is 2021. Inamaanisha sasa our content must not only be targeting, but must also be competing against hata the likes of Nollywood, Bollywood, ushaelewa. But because it's new, nakumbuka just year 1996, my own church, wanawake wako wanavaa longi. Leo wanavaa. It was a big issue.
I know. I know.
Leo my pastor's wife anavanga to trousers. It's okay. But in just a few years ago, 97, 96, it was unheard of.
Unavyozungumzia kitu kigeni na kwamba we're talking about a pioneer now.
Yes.
Yeah, pioneer wa mambo mageni katika sanaa.
Yes. Yes.
Unahisi in the process jamii inaweza kufeel kukosewa? Kwa sababu wengi walizungumzia kwamba Eric ametuonesha pornography, Eric ametukosea, Eric amewadhalilisha wanawake, anawatumia wanawake.
Eric anaharibu watoto wetu.
Do you feel jamii itaendelea kusikia kukosewa na wewe, like, bado utapush kwa ajili ya kutengeneza kitu kipya?
Yes, bado nitapush lakini kwa heshima. Jamii wenyewe saa zingine pia hawajielewi.
No, on a serious note, saa zingine they are right and they are wrong. Yeah. It's the same people who watch these same things on the same Netflixes and then the same Yes.
We, wapo.
The same people when you're complain kwa social media, but because it's Eric Omondi, so they're not okay with it. So unaona hapo kweli kuna ka small ka double standard kadogo tu. So they have to accept that Eric can also do. But I agree. Sasa it's upon mashabiki and the parents kuhakikisha kwamba mtoto wako, what is your very young kid doing always on Eric Omondi's Instagram, even you as a parent?
I asked that on this show on Friday. Manake wengi wazazi pia wanasema kwamba Eric unaharibu watoto. Unakubali hiyo?
Mtoto wako anafanya nini kwa once in a while, sawa, mtoto wako anafanya nini kwa Instagram Eric Omondi all the time? All the time. Anasoma sanga. Mi nakumbuka nikiwa there's a different generation. Me, my parents controlled any small thing. Otis, unafanya nini?
Oh, jina lako lingine ni Otis?
Unafanya nini? 5 minutes nikiwa kwa bedroom. Unafanya nini? Umefanya homework? So and I'm a parent. I am a parent.
Oh, but you are a parent.
Yes, I am. And I know who a child is, yeah? And we also need, there's so much, apart from Eric Omondi, there's so much going on online. There's actual pornography online.
Eric, watu wanasema baadhi ya comments zilikuwa zinakuja on Friday and Saturday through the weekend because you trended all through. Eric anapitia frustrations za kuachwa na ule demu Mtaliano.
Chantal.
Ule Eric anapitia hizo frustration. Nini kuachwa? Inasumbua Eric.
Sasa Chantel ameniacha sasa.
Alafu alikuwa anaweka huyo new catch wake.
Yupi huyu?
Huyo Mtaliano wake.
Huyu Muitaliano.
Wanasema Eric angalia, ako na manzi wa Kibera.
Na Chantel ako na kijana wa nini? Mwanaume kijana wa Italy.
Ni kweli, ni kweli huko. Kwani una Eric, kwani uko heartbroken?
Mbona nikuwa broken na mimi na Chantel hata tumeongea leo asubuhi.
Ala.
But Kenyans will never accept me na Chantel tuko sawa. Hawataki. Is it that because I think our culture, we are used to this generation that mi na Mwende tukiwa na mahusiano that like, ndio tu break up lazima tuchukiane, tupigane, tuwachane, tuheartbreakiane, Machungu.
Sana. Machungu.
Mi na Chantel, we never, I've told this story a million times. Mi na Chantel tuko sawa kabisa.
Sawa mpaka kimapenzi.
Unajua sasa we broke up, but not the usual breakup ile yetu ya kawaida ile ya kwenda huko nini, someone cheated, someone broke the other person. No, that was not. Yes, ours was very mutual. Alikuwa amepata kazi kule. Nimetell his story so many times. Corona ndio ilichange vitu. Alipata kazi kule Emirates. Yeah. And she was very young. Na kisha alikuwa aende na tukajadiliana na mamake pia akasema, "Ah, usije ukaacha bwanako. Ukipata kazi pale lazima uende 11 months non-stop.
Oh.
You go to Dubai."
Okay.
So tukaamua kwamba asiende. Baadaye mimi nikaamua nikapigia Chantel nikamwambia, "Babe, do this. Go. Me, I'm doing comedy, I'm doing my life, I'm living my career. Wewe enda, ukirudi utanipata, usiporudi ni sawa."
Alienda. Alienda. Si ako na huyo Mtaliano?
So
Ako Kenya.
Unatarajia kupata
Ona Mkenya?
Ako Kenya.
unatarajia kupata mke mwisho wa hii Wife Material 2?
Natumaini kwamba nitapata mke, sijui Mwende ataniambiaje. Ukiona, manake ni watu ndio wanachagua. Mwende, mahali tumefika, unaona nitapata mke hii season ama tutaenda season 3?
Wacha tufanye hivi. Clemo, hii season ndio iko na manzi wa Kibera. Hii season ndio iko na Gigy Money.
Hii season iko na Shalin.
Hii season ndio iko na Shalin.
Shalin.
Iko na DJ, kuna ule DJ Coco.
Coco.
Alafu kuna ule msichana wa Tanzania ule alifanya hivi glass ikapasuka.
Ndio hiyo.
Hautapata.
So unaona tunaenda mpaka season 3.
Watu wanasema Eric anakula rahisi.
Bro,
Hupati ndugu.
Mwende mimi namwaminia. Anaweza predict. So Mwende ameona hii game inaenda second half.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Hivi kwa wale mademu kwa kuparticipate pale unawalipa?
Unawalipa?
Kuna vile
Kuna vile maelewano. Ama kuna vile kila mtu anafaidi
Lazima ufaidike pale.
katika njia moja ama nyingine.
Lazima ufaidike.
So, I know that Butita atapata kazi ya scriptwriter next. Maanake sasa unajua umepewa masharti na Ezekiel ya kuweka vitu hapa na pale.
Yeah, hiyo ni swali poa sana but ni kama tunamhitaji sasa.
Butita.
Manake lakini Butita alipaniki. Ni umama tu. Manake sasa Butita sasa huwezi muamini ule kitu kidogo tu, ashashtuka.
Alikuruka.
Butita. Sasa huwezi, sasa ule mtu aina gani ule?
Huyo abaki huko. Ama
Kijana mdogo tamsaidia. Tumpatia kazi ya kuja afanye scripting. Ikibo tumtoe.
Unasema kipindi kinarudi siku ya Alhamisi.
Narejea na mikakati zake. We'll make it clean. You know, Mwende, I'm a very creative person. The program will be extremely, it will be more entertaining and it will still be clean.
I know that.
Itakuwa safi lakini itakuwa more entertaining than even before. Yes.
Umezungumzia issue kwa una mtoto, sasa ni issue. You have a son. You have a son.
Yes.
Vitu ambavyo ukiviangalia vimeruka hapa nyuma, vimepeperuka kupitia mitandao yako ya kijamii, ni vitu ambavyo unajivunia mwanao akija viona.
Yeah. Yeah. There are things if my son saw, I would not have a problem with. Yeah. But there are not things that I would allow my son to be ati ni sasa ni fan wa Wife Material. Anasoma saa ngapi? Wacha Mwende akuwe fan. Maanake ashapitia masomo, ashakuwa mkubwa. This is adult content, if I may quote Ezekiel Mutua. So to some extent we are all responsible, all of us parents. Pia wazazi wasiachilie watoto sana.
Yeah.
Wakuwe na freedom ya kutazama kila kitu. Ushaelewa? Pia wakuwa na control.
All right. Eric Omondi tuko naye kwenye studio. Leo tutafungua laini za simu muongee naye. I know the other time we didn't, sababu ya muda. Leo tunaweza kuachilia, si ndio Clemo?
Yeah.
Tunaweza kuachilia.
Watu wanataka kuongea naye sana.
Lakini kwanza sasa hivi ni pesa imetembea, pesa imetembea ambao ni shilingi ngapi? Shilingi 230,000 ndio hii inaenda. Wavae skati refu refu kama za Wakorino na Ng'ang'alito anakuambia hivyo hapa kwenye Facebook. Tafuta mke bwana kama wanaume wengine. What is that? Pesa kidogo umeanza, unaanza kutafuta mke kwa session, unaulizwa na Ray. Mambo si kama umewapoteza mashabiki, baadhi ya mashabiki.
Nimegain washabiki wengi sana. Manake wacha nikwambie kitu moja, nimepigiwa na aunti yangu kutoka Bungoma. She's like the age of my grandmother.
Oh really? Uh-huh.
Akaniuliza, hii Eric, hii Wife Material ni nini naambiwa hapa? Nimesoma yako kwa gazeti alafu nasikia ati ulikuwa na wanawake wapi mkifanya nini? Umesikia wapi aunti? Si nimeonyeshwa kwa WhatsApp. Nimegain mashabiki. Wife Material nimegain mashabiki. Any smart entertainer will tell you and knows that this is very good publicity. You just need to know. Nilikuwa niambia daktari, nguo ikichafuka uchomi unaosha. Now everybody knows about Wife Material. It's been on every TV station, every newspaper. It's very good for any entertainer who uses his head. That's the best thing that has happened to Wife Material the past 3 days. Sasa kirudi hewani, wale wako wanaijua wanataka kuona hii ni nini, wale wako wameiona washakimbia wakaiona.
Aya, hiyo story ati wewe.
Khaligraph. Ujaona kwa nini yake? Kwa Instagram yake alikuwa jana kwa nini? Dentist. Amepost hapo. Hata nikamcommentia. Anadanganya watu amekuwa na shida ya meno.
For 8 years.
Aambie wa 8 years. Aambie watu nini? Unajua saa zingine Clemo.
Wewe tulikuona umekuzaba kwa kona huko.
Lakini pia
Ulikuwa huko kwa kona na kugongea huko.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi we have footage. Huyo referee alipotea kwanza for 43 45 minutes.
Refa.
Refa. Walikuwa na manager wa Khaligraph. Khaligraph asema shida ya meno imetoka wapi?
Unasema
Kwa hivyo ulimuumiza meno.
Asema shida ya meno ilitoka wapi?
Utamfikia kwa mdomo saa ngapi Eric? Khaligraph ako kule juu, wewe uko huko. Anyway, shukrani sana kwa kuja Eric Omondi kunyoosha maelezo.
Asante.
Kwa mashabiki zako. Haya, talk to them, talk to them, tell them something.
Asante sana Radio Maisha kwa kuniita tena. Nitarejea tena season 3. Nitakuwa nakuja tu tukiendelea mpaka tupate bibi nimlete hapa. But kwa sasa nataka kusema asante kwa mashabiki wangu kwa maombi, kwa support, kwa wale tumewakosea tunasema pole. Ni maisha, tunaendelea, ni kama safari. Sasa we and always the intention is to entertain, not to offend.
All right.
So wale walikosewa tunasema pole, lakini show inaendelea. Tuendelee kuwatch, itakuwa better, bigger, of course cleaner.
All right. Thank you so much, Eric Omondi. Bless you.